Each one of us, all of us to be upstanding so that I can also say a prayer for these men and women.
Jambo geni, jambo lisilokuwa la kawaida. Amri jeshi mkuu, yani rais wa taifa, kuongoza watu katika ibada ya maombi. Leo hii rais wa Kenya Daktari William Samoei Ruto amewashangaza wengi baada ya kuwaombea kikosi cha wanajeshi kutoka Kenya wanaoelekea katika taifa la Democratic Republic of Congo kudumisha usalama chini ya majeshi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Baada ya kumaliza hotuba yake rasmi, Rais Ruto aliwaombea wanajeshi hawa. Kando na kuombea hadhira yake, Rais Ruto pia ambaye ni mja Mungu, kwa mara nyingi amekuwa akinukuu maandiko matakatifu katika Biblia. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Let's pray. Heavenly Father, before you one man are men and women from the Kenya Defence Force. They are on a mission to protect humanity, to protect mothers and children and people, our brothers and sisters in the DRC. We pray for them, Heavenly Father, as they go to execute this mandate, that you will go ahead of them, protect these men and women, give wisdom to their commanders, give them favor, even as they work with other forces and as they work with the people of DRC. You have promised us, Heavenly Father, that you have promised us your peace that goes beyond human understanding. We pray that, Heavenly Father, as these men and women work to create stability, peace, and security in DRC, you will give them the know-how, the knowledge, and most importantly, protect them. We commit ourselves and them and their families to your safekeeping. Even as they live today and the days to come, we pray for them, Heavenly Father, because we pray in Jesus' name. Amen. Thank you, and may the good Lord bless you. Asanteni sana.
Nikiripotia Ayo TV kutoka Nairobi, langu jina ni Ronald Sang.